Karibu katika Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Mimi naitwa Ali Upuju, kama kawaida, kama unavyoona niko ndani katika ukumbi wa JNICC, ukumbi ambao leo hii tarehe 15 kutakuwa na mkutano wa kuweza kutoa ripoti ya mwaka kuhusiana na masuala ya uwekezaji na wale wawekezaji katika mifuko mbalimbali na UTT AMIS. Kama unavyoona katika ukumbi huu leo hii kutakuwa na wawekezaji mbalimbali watakuja kusikiliza ripoti ya mwaka kwa namna gani ambao inaweza ikawa imeweza kutoa faida. Kijiwe Mchongo tutaswampa mtaa baada ya mtaa, tutaweza kupiga stori mbili tatu na wawekezaji leo hii ambao watakuja katika mkutano huu wa mwaka kuweza kutoa ripoti na UTT AMIS. Kikubwa na cha kukwambia kabisa, UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji na ni sehemu salama kabisa. Bwana, karibu sana na usitoke. Mimi naitwa Ali Upuju kama nilivyokuambia. Tutaswampa mtaa baada ya mtaa, au sivyo? Yes.
Mimi kwa jina naitwa Mr. Michael Mwita.
Naitwa Dr. Amani Makirita.
Naitwa Christina K. Fidelis.
Naitwa Rehema Kawambo.
Naona na wewe ni mmojawapo wa wawekezaji kutokea UTT. Leo ni katika siku maalum kabisa ya kutoa ripoti ya mwaka kuhusiana na wale wote wawekezaji, na wewe ni mmojawapo ya wawekezaji kutokea UTT AMIS. Je, labda swali langu bibi, unahisi UTT AMIS imeweza kukufikishia yale malengo yako ambayo ulikuwa umeyatarajia?
Kiasi kwa sababu nini? Mimi sikuwa na hela za kuwekeza za kutosha, lakini nimeshafaidi kiasi fulani.
Okay. Okay.
Niliwekeza, baada ya nusu mwaka nikaja nikadraw, nikaweza kuacha na kidogo kwenye akaunti yangu.
Okay.
Kwa hiyo ndio niliipenda kwa kweli.
Kama mimi niliwekeza baada ya kumwona mama yangu na baba yangu, kwa hiyo wakani inspire na mimi nikaona niwekeze pesa zangu tangu mwaka 2013.
Okay. Wow.
Mwaka juzi nikawekeza kupitia akaunti ya mtoto wangu Watoto Fund.
Okay.
Watanzania wengi hawana uelewa kuhusu UTT AMIS na wengi wanakuwa na ule hofu kwamba sasa ni matapeli, hela yetu itapotea, au inaongeza kidogo sana inakuwaje?
Sure. Sizipo kwenye
Sasa tukionyesha jamani, angalieni kitu hiki hapa, mtaji unaongezeka, faida inazidi kuongezeka, wanachama wanaongezeka, inajenga imani kubwa sana kwa watu na tunaweza kupata wanachama ambao ni wengi sana.
Kuna baadhi ya watu bibi wanasema kwamba ukiwa UTT unakuwa huwezi kutoa pesa ukiwa umepata labda changamoto.
Hapana, sikupata changamoto.
Okay.
Pia ni sehemu ambayo iko tofauti pengine na taasisi zingine.
Okay.
Mfano hamna makato ya kila mwisho wa mwezi au ya mwaka. Badala yake ni kwamba zile pesa unazozihifadhi zinazaa badala ya kukatwa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona ni sehemu sahihi kabisa ya kuweka pesa zangu na kumwekea pia mtoto wangu pesa zake kwa ajili ya manufaa yake ya baadaye.
Haina mlolongo ule ambao unaleta shida kidogo, na upande mwingine unasaidia katika medical scheme watu wanavyofanya. Mimi kwangu imenisaidia sana na bado inaendelea kunisaidia.
Okay.
Kwa hiyo mimi pesa zangu nyingi sasa hivi nimeziwekeza huku, na sasa hivi mtaji wangu umekuwa, nikiangalia naona kabisa niko duniani, tofauti na sehemu ambazo nakatwa mishahara yangu.
UTT. Okay.
UTT AMIS wako very transparent, na ndio maana kama unavyoona members wengi ambao ni wawekezaji waliokuja ambao wastaafu plus wengine wamekuwa na imani na mfuko.
Wengi wametokea.
Ndio maana AGM kama hii inakuwapo kila mwisho wa mwaka mwezi Novemba, wanakutumia taarifa, unakuja. Sasa sehemu zingine unaweza usipate taarifa ya AGM, hujui kinachoendelea. Na ukiangalia wawekezaji tunaendelea kuongezeka kila siku, na uzuri ni kwamba mmeingia katika mfumo ambao kila mtu akitaka taarifa yake kupitia simu anaona.
Anaipata. Anaipata, yeah, sure.
Lakini sasa ukiangalia sehemu zingine uwekezaji umekuwa ni changamoto, unaweka lakini ukitaka kupata taarifa zako huwezi kupata kwa wakati.
Inakuwa ni ngumu.
Akiweza kuweka shilingi 1000 kwa siku, akawekeza UTT kwa miaka 30, anaweza kufika milioni 100.
Okay.
Watu hawaamini hili, hawaamini.
Acha bwana.
Ukiingiza kwenye UTT calculator, ukiingiza pale maana 1000 kwa siku ni 30,000 kwa mwezi. Ukiingiza calculator pale ukapiga vizuri, kwa miaka 30 kwenda mbele anapata milioni 100. Sasa unasema kwamba kijana ambaye ana miaka 20, 30, 40 akaanza leo hii kuwekeza buku buku tu ambayo kila mtu anayo.
Ni taasisi salama. Kama mimi tangu 2013 nimeweza kuwekeza, lakini sijaona tatizo lolote, na hata wazazi wangu pia sijaona wakiwa na shida yoyote, na wao walianza kuwekeza tangu mwaka 2005 wakati mfuko wa Umoja unaanza.
Okay.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi naiamini, na pia ni sehemu sahihi kama hivyo nilivyosema, ni sehemu ya kuzalisha kipato chako au fedha zako badala ya kupoteza.
Ningeshauri wazazi wawafungulie watoto akaunti zao kwenye UTT.
Anza na hii buku ambayo ungeipoteza. Jenga imani. Baada ya hapo utaona vitu vizuri, weka zaidi na zaidi. Mimi naambia kila Mtanzania, kila Mtanzania ana buku. Mimi nasemaga kitu. Kila mtu ana buku. Wale kule ngombe una buku hapo. Sasa unajua ile kauli. Kwa hiyo kila mtu ana buku na hilo buku linakutosha kujenga utajiri. Mimi sielewi kwa nini Watanzania tusijenge utajiri wakati UTT ina fursa nyingi. Kwanza ina mifuko mingi, mifuko 6. Ina maana kuna ambao utakufaa wewe.
Mimi napenda kumshukuru sana Profesa Kamuzora kwa sababu ni mmoja wa watu ambao wamefanya kazi kubwa sana, pamoja na kupewa tuzo ya taasisi ya umma ambayo imefanya vizuri. Yeye pia ni msimamizi mzuri katika shughuli za umma na za serikali kwa ujumla, pamoja na watendaji wake. Napenda kuwashukuru sana, wamekuwa very transparent kwa kila kitu. Kwa hiyo kwa ujumla pia napenda kushukuru serikali ya Mama Mheshimiwa Samia kwa kuunga mkono na kuwa na imani na mfuko na kumweka Profesa Kamuzora kama mwenyekiti wa bodi.
Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo hata sasa tunafikiria namna ya kuongeza kila product zote niweze kuzifikia zote zile product 6 ambazo zipo katika mfuko.
Okay. Kijiwe mchongo na UTT imenifikia.
Jiwe la mchongo ya UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS fikia.
Naam, umeweza kutoka kuwasikiliza baadhi ya wawekezaji ambao leo hii wamekuja katika mkutano mkuu wa mwaka wa utoaji wa ripoti na UTT AMIS. Umeweza kuwasikia kuna baadhi yao ambao walioweza kuzungumza katika namna moja au nyingine kuhusiana na faida gani ambazo wanazipata kutokea UTT AMIS katika namna ya uwekezaji, kwa sababu waliweza kuona sehemu salama ya uwekezaji ni UTT AMIS, na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na vikundi vya kuweza kuhamasisha watu waweze kuwekeza na UTT, waachane na sehemu ambazo hazina usalama katika uwekezaji. Bwana, leo hii ni tarehe 15, siku ya kwanza kabisa ya utoaji wa ripoti ya mwaka na UTT AMIS. Kesho tarehe 16 kutakuwa na utoaji wa ripoti ya siku ya pili, na vile vile siku ya Jumapili itakuwa ni siku ya hitimisho ya utoaji wa ripoti. Lakini siku hizi tatu maana yake ni kwamba ripoti inatolewa kwa mifuko yote sita. Mimi naitwa Ali Upuju na hiki ni Kijiwe Mchongo na UTT AMIS.